Habari yako mtazamaji wa TAKUKURU TV. Leo Juni 10 mwaka huu 2024, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Simbachawene amefungua rasmi mafunzo ya awali ya uchunguzi kwa waajiriwa wapya wa TAKUKURU. Ufunguzi huo umefanyika katika Shule ya Polisi Tanzania mkoani Kilimanjaro. Akifungua mafunzo hayo, Waziri Simbachawene amewaasa TAKUKURU, polisi na wadau wengine kushirikiana ili kukabiliana na tatizo la ardhi linalowakabili wananchi wengi.
Tujikite zaidi katika maeneo ya kutoa huduma. Maeneo ya kutoa huduma ni tatizo kubwa. Tujikite zaidi katika maeneo ya kutoa huduma. Wako wenzetu wengine, kusema ukweli, wanageuza sehemu za kutoa huduma kama ndio sehemu yao ya kupata kinua mgongo na utajiri. Sekta ambayo imeiumiza nchi hii sana, imeleta migogoro mikubwa sana, imesumbua familia, imesumbua jamii, ni sekta ya ardhi. Shirikianeni na vyombo, jeshi la polisi, tume ya maadili, TAKUKURU, tushughulike na hii kitu, mweke mkakati wa pamoja, tushughulike na hii sekta ya ardhi. Inakuwaje kuwe kuna ofa moja hati mbili?
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, Mkurugenzi Mkuu wa TAKUKURU CP Salum Hamduni ameeleza kuwa mafunzo haya yatawaongezea watumishi hao ujuzi na mbinu mbalimbali za kutekeleza majukumu ya mapambano dhidi ya rushwa.
Mafunzo haya ya awali ya uchunguzi, yaani Basic Investigation Course, ni muhimu na ni ya lazima kwa afisa uchunguzi wote wa TAKUKURU kwa sababu kuu tatu. Moja, mafunzo haya ni sharti la lazima la kimuundo na mfumo wetu ili uweze kuajiriwa na TAKUKURU kama afisa uchunguzi ni lazima upite kwenye mafunzo haya. Pili, mafunzo haya yanatolewa ili waajiriwa hawa waweze kupata ujuzi na mbinu mbalimbali zitakazowawezesha kutekeleza majukumu yao kama maafisa uchunguzi wa Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa. Na tatu, mafunzo haya ni muhimu kwani yatawawezesha waajiriwa hawa wapya kufahamu na kutambua tatizo la rushwa kinadharia na kiutendaji, ili wanapomaliza mafunzo haya na kurejea kazini wawe na utayari katika kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007 ambayo ndio inaongoza utekelezaji wa majukumu ya taasisi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, mafunzo haya yaliambatana na burudani ya mziki unaohamasisha wadau kushiriki kwenye mapambano dhidi ya rushwa kutoka bendi ya Super Kwata.
Kuzuia na kupambana na rushwa ni jukumu langu na lako, tutimize wajibu wetu, pamoja na kutoa elimu kwa wananchi juu ya rushwa na madhara yake wajue, kuwahamasisha kushiriki katika mapambano haya dhidi ya rushwa.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa TAKUKURU TV.